Nilipigiwa simu na huyu mama akaniambia kwamba Geah, njoo, naomba tusaidiane. Kuna mtoto yupo nyumbani kwangu, dada yangu ndo alimuokota, lakini baadaye dada akaniambia nikae naye, ni binti. Mtoto kasema ana miaka 9, lakini mimi nilivyomuona nikaona kabisa huyu hana miaka 9. Nimekaona kabisa kakubwa kubwa. Kumbe ana miaka 12. Baadaye bibi yake ndo akatuambia ana miaka 12. Kwa hiyo hofu yake yule dada ilikuwa ni hivi, baada ya huyu mtoto kumuokota, walimpeleka hospitali. Kwanza akakutwa na malaria na UTI, akatibiwa. Baada ya kupona wakarusha picha zake. Si unajua tena siku hizi watu wanapiga picha na warusha kwenye magrupu ya WhatsApp kwamba jamani, mtoto huyu amepotea, kwa anayemjua awasiliane na namba kadhaa kadhaa kwenye simu. Siku hizi zimerahisisha mambo ya mitandao sasa hivi. Kwa hiyo wakafanya hivyo, wakarushiana kwenye magrupu yao huko. Bahati nzuri, kwa mujibu wa huyu mama, bibi wa mtoto akapiga simu kwenye ile namba akasema huyu mtoto ni wetu, mimi ni mjukuu wangu. Wakaambia basi sawa, kama mjukuu wenu muje mumchukue, yuko Dar es Salaam sehemu fulani, tuko naye, tumeshamtibia, alikuwa anaumwa amepona, lakini tuko naye, mje mumchukue. Sasa huyo bibi aliyosema kwamba yeye ndio bibi aliyojitambulisha hajaenda kumchukua huyo mtoto, wiki ya pili naenda. Kwa hiyo yule mama amekaa na huyu mtoto siku zote mpaka akaona kwamba yupo tu nyumbani, bora nimpeleke na shule. Kapelekwa mpaka shule, hivi ninavyokuambia anasoma, kapelekwa shule. Sasa huyu mama akawa na wasiwasi, anasema sasa, mbona kama bibi yake wanaonekana huyu mtoto hawamtaki, mbona hawaji kumchukua? Lakini wakati huo huo akifanya mazungumzo na mtoto, akimuuliza mtoto, we kwenu wapi? Anasema Mwanza. Wazazi wako? Mama kafa, baba kafa, bibi kafa. Yaani mtoto ndo anasema hivyo, anasema hivi kwamba ndugu zake wote wamekufa. Sasa ikabidi yule mama asimwambie yule mtoto kama mimi nimezungumza na bibi yako, ikabidi amwache kwanza. Lakini alikuwa ashapata uhakika kutoka kwa bibi, kwa sababu bibi kule aliambiwa hebu tuma picha kama huyu mtoto kweli unamjua. Alituma picha za huyo mtoto akiwa yuko na watoto wengine huko Mwanza, umeelewa eh? Kwa hiyo msikilize huyu mama anavyoelezea jinsi huyu mtoto ambavyo yuko naye, lakini pia anashangaa hafatwi na familia yake, na ni mtoto mzuri, na ni mzuri kweli. Mimi mwenyewe nimemuona kibinti kizuri sana, mtoto mzuri, hana shida yote, yani yuko fresh kabisa. Sasa anashangaa kwa nini familia yake haimfuati huyu mtoto kuja kumchukua mtoto wao. Maana mtu unajua anapopotelewa na mtoto, hata kama ametoroka, lakini ukaambia mtoto wako yuko sehemu fulani, nadhani wenyewe mnajua jinsi kina mama unaweza uvunjike, ukimbie uvunjike mguu kwa kumwahi mtoto wako. Sasa anashangaa huyu taarifa ishafikia huko Mwanza, mbona hawaji kumfuata mtoto wao? Bibi kumbe kuna mambo. Lakini kwanza msikilize mama akiwa anaelezea.
Okay, dada yangu mtoto alimuokota Oysterbay shule. Alifika akakuta mtoto kalala chini, amezungukwa na watoto wa kiume wengi. Akasema kwani huyu mtoto ana tatizo gani? Wakasema na sisi tumemkuta huyu mtoto ameanguka. Kwa hiyo dadangu akamchukua akamweka kwenye gari akaenda naye mpaka ustawi wa jamii. Alipofika pale ustawi wa jamii akasema huyu mtoto nimemuokota. Wakasema basi nenda naye nyumbani, sisi tunatafuta ndugu zake. Kwa dadangu ndo akanipigia mimi simu. Akaniambia naomba ukae na huyu mtoto mpaka tutakapopata ndugu zake. Kweli siku ile ile usiku tukaanza kutuma kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp.
Ya WhatsApp.
Mpaka kufika asubuhi bibi yake akatupigia simu. Akatuambia mimi ni bibi yake. Lakini ukimuuliza mtoto anasema sina bibi, sina mama, sina baba. Lakini bibi yake anasema bibi yake mimi mzima, mamake mzima na babake mzima. Basi sasa hiyo inatushangaza. Kwa hiyo mtoto mpaka leo tunavyoongea, utakavyomuuliza anakuambia hana baba, hana mama, wala hana bibi, wala yani ndugu zake walipotea potea.
Ndio anavyosema.
Ndio anavyosema.
Mkimuuliza katokea wapi na alipatwa na nini mpaka kaanguka.
Anasema baada ya pale alipozinduka, sababu tulimpeleka hospitali. Hospitali akaenda kukutwa na malaria na UTI. Kwa hiyo tukajua moja kwa moja huyu kaanguka kwa ajili ya malaria.
Ya homa.
Lakini kwa maelezo ya bibi yake, bibi yake anasema kila anaporudi, anapotoroka, akirudishwa kule anatoroka tena. Lakini sisi tukamwambia hivi, hata kama anatoroka tena, huyo ni wa kwako. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Umwangalie itakuwaje. Kwa hiyo tangu siku hizo, sasa hivi karibu nafikiri ni wiki ya pili, kila ukimpigia simu bibi anakuambia nitakuja, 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 nitakuja. Lakini mpaka leo hajaonekana.
Aje.
Mwisho leo jana nimempigia simu bibi yake kwa sababu watu wa ustawi walisema kwamba angeingia kesho, angeingia jana. Nimempigia pia.
Bado tunatafuta pesa, hatujapata. Lakini sasa huyu mtoto mimi niko naye. Mtoto anaenda shule. Anaweza akapata matatizo yoyote, anaweza akafanya nini? Mimi nampeleka wapi? Kwa sababu ndugu zake wapo. Kwa hiyo kama ndugu zake wapo, wangekuja kumchukua.
Kwani alikutwa na nguo za shule au za nyumbani?
Alikutwa na nguo za nyumbani.
Yeye mwenyewe anavyosema alikuwa anasoma?
Yeye mwenyewe ukimuuliza ulikuwa unasoma, anasema ndio nilikuwa nasoma. Darasa la ngapi? La pili. Lakini bibi yake ukimuuliza mtoto yuko darasa ngapi, anakwambia la 5. Kwa hiyo hata mimi nilivyompeleka shule ikabidi nichukue neno la bibi yake kwamba yuko la 5. Na kweli kaingia kwenye masomo ya darasa la 5, anafanya vizuri, hana shida. Kuna mitihani ambayo wanafanya kila Jumamosi, ambayo alienda Jumamosi. Ile mitihani unatakiwa upate maksi 150. Yeye kapata maksi 109. Kwa hiyo mwalimu akasema yuko vizuri, hana shida, kwa sababu huyu mtoto ni kama mtoto wa mitaani, lakini amefanya vizuri. Kwa hiyo yuko vizuri, hana shida yoyote. Ni yale tu mambo ya kawaida ya mtoto.
Na bibi yake kasema yuko wapi? Yaani mkimuuliza bibi nyinyi mko wapi, anasema.
Wako Mwanza.
Na mtoto mkimuuliza anasema hana bibi.
Anasema hana bibi.
Ila bibi kasema yuko Mwanza.
Yuko Mwanza.
Lakini yeye bibi aliwapigia simu baada ya kuona zile picha kwenye WhatsApp.
Ile ile siku ambayo tulitangaza usiku, tulitoa kwenye WhatsApp usiku, bibi yake asubuhi akatupigia na akatutumia picha ya kwamba huyo mjukuu ni wa kwangu. Kwa hiyo akatutumia picha ambayo yuko na watoto wenzie.
Na ni yeye kweli?
Ni yeye.
Picha ukiziangalia ni yeye.
Ni yeye. Ni yeye.
Kwa hiyo hataki kwenda kwao.
Kwao hataki hata kusikia. Yaani ukimwambia, yani ndio maana unaona hata yani naogopa asijue. Yaani nyumbani hataki. Sasa tunashindwa kuelewa kwa nini mtoto hataki kwao. Kwa sababu mtoto babake hamtaki, mamake hamtaki, bibi yake hamtaki. Sasa tunashindwa kuelewa hapa nyuma ya pazia kuna kitu gani? Tunashindwa kuelewa. Mimi ni mtu tu nakaa naye hivi, yuko mzima. Akija kufa namfanya nini? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hapa yani naomba nisaidiwe kwamba huyu mtoto sasa aidha arudishwe kwao ama serikali iamue itafanya nini. Au imuite bibi yake imuulize, labda kuna kitu wao wataweza kueleza, kwa sababu hakuna mtu anayemtupa mtoto wake, na mtoto ni mzuri, hana shida yoyote. Hana shida yoyote. Shida alizokuwa nazo ni za kawaida kama mtoto.
Lakini hataki kuona. Na unashangaa kwa nini hawajaja kumfuata
mpaka leo. Kwa nini? Wakati kama wewe ukisikia mtoto wako kapotea, watu wakakupigia simu kwamba mtoto kapotea, mtoto wako kaonekana, si unakwenda mbio? Lakini wao hawataki hata kusikia. Hawataki kabisa.
Mama yake lakini hujaongea naye?
Mama yake sijaongea naye, ila naongea na bibi yake
ambaye ndio yuko Mwanza.
Yuko Mwanza. Lakini na mamake pia yuko Mwanza.
Ndio bibi alivyosema. Ila mamake hata siku moja hujazungumza naye.
Na mara nyingi kwa mfano dadangu alivyokuwa anaongea na bibi yake, alivyokuwa anasema anataka kuongea na mamake, mamake anasema mimi nina pressure, siwezi kuongea. Kwa hiyo mama mtu akawa anakataa kuongea, anayeongea ni bibi tu.
Mkimuuliza ana umri gani anasema
Ana miaka 9.
Lakini miaka 9 kuwa la 5.
Yaani kwa kweli, yani sisi hatuwezi kujua mpaka pale tutakapokuwa zimekutanishwa hizo familia ndio tutapata ukweli. Hizo familia ndio zitakazotupa sisi ukweli. Na pia nawashukuru sana watu wa Mwanza. Wamejitahidi sana kuitafuta hii familia. Sana sana sana.
Lakini hawajaipata.
Wameipata, lakini kila wanapokwenda wanavomwambia yule bibi, bibi anakuwa hanini, yani hana, yani anasema tu nitakwenda kumchukua. Lakini sasa mtoto yuko kwa watu. Ameumwa mpaka kapona. Wewe hutaki kufuatilia, ni kwa nini? Na ni mwanamke. Sisi wanawake tunajua ndio watoto huwa tunawakumbatia, lakini
Na nilijaribu kumuuliza kama labda mtoto ana matatizo yoyote au ana tabu yoyote, na mama akaniambia hapana, matatizo yaliyopo ni ya kawaida tu ya kitoto, kwamba sitaki kula hichi nataka hichi na nini, yani kawaida tu kama watoto wengine ambavyo huwa wanakuwa.
Kwa hiyo hakuona kama ni shida kubwa sana kwa huyo mtoto. Lakini mwenyewe akasema kwamba huwa anapenda tu kudeka. Sasa msikilize pia hapo akiwa anaelezea tatizo kidogo alilokuwa nalo.
Shida alizokuwa nazo ni za watoto Za kawaida tu.
Za kawaida.
Sitaki kula chakula hiki, kama leo mchana karudi, nikamwambia nenda kachukue wali, akasema sitaki wali mimi. Unataka nini? Nataka ugali. Nikamwambia ugali saizi nani atausonga? Watu tumeshachoka, tumepika tangu asubuhi, kale tu ule wali. Sitaki. Nikamwambia basi chukua hela nenda kanunue chips. Basi alichukua amekimbia, kasikia raha.
Kafurahi.
Kwa hiyo hana shida yoyote, yupo tu kama watoto wengine, anapenda kudeka sana. Hasa sijui labda nafikiri alikuwa akiwadekea wanamgombeza au wanafanya mimi sijui, lakini ninachojua anapenda sana kudeka.
Na wewe hapo kuna watoto wako wengine?
Na mtoto wangu mmoja wa kiume mdogo.
Wa kike Kwa hiyo wewe ndio ukageuza sasa kama mama yake.
Mimi ndo mama yake. Manake hata kwenye simu yangu kulikuwa kuna picha huyo mtoto wangu mdogo. Kaitoa. Kasa wewe unampenda sana huyu, alafu mimi unakuwa hunipi nafasi. Ngoja nimtoe sasa na huyu. Kwa hiyo kamtoa.
Kajiweka yeye.
Hajajiweka, kaweka tu kitu kingine.
Kwa hiyo hadi simu anajua kutumia.
Kila kitu. Na nafikiri mimi pia kufanya yeye awe hatoki nje ni simu. Kwa hiyo inabidi namwachia simu yangu.
Kwa muda mrefu
anakuwa kwenye simu. Anacheza game. Hatoki nje. Kama hivi sikarudi, hatoki. Mpaka kesho tena alfajiri anaweza enda shule basi.
Kwa hiyo ashakuwa mwenyeji, anaenda shule anarudi mwenyewe.
Anaenda mwenyewe anarudi mwenyewe. Hana shida.
Anaitwa nani kama vile?
Anaitwa Zabia.
Zabia nani?
Anaitwa Zabia Yusuf. Yeah.
Ndio alivyosema ndio majina yake.
Zabia Yusuf.
Mbona amekataa kuwa mapema?
Hata tunashindwa kuelewa, hata hatuelewi tatizo ni nini. Lakini pia kuna kituo kimoja kiko Kigamboni nafikiri cha kutoa ile misaada, kuwalea watoto kwa misaada. Walinipigia simu. Wakaniuliza, tumeona hili tangazo la huyu mtoto, uko naye wewe? Nikasema ndio, niko naye. Wakasema sisi kwetu alikuja, lakini alikaa siku mbili akatoroka. Nikawatumia picha. Wakasema tunashukuru kwa kurudisha tabasamu ya mtoto. Hasa sikuelewa kwa nini wameniambia vile kwamba tunashukuru kwa kurudisha hiyo tabasamu. Sasa sijui kwamba kule alikuwa acheki ama alikuwaje, hata nilishindwa kuelewa. Kwa hiyo tangu hapo nikawa namlinda sana, nikasema kama wale walikuwa naye akatoroka, na hapa atatoroka, wala hana hata Ya.
Akatoroka. Labda kapapenda. Labda kaona hapa unamhudumia vizuri, unamdekeza.
Sina neno. Namlea kama nalea mtoto wa kwangu, kwa hiyo hana shida, hana tatizo.
Mtoto wako. Hebu mwambie aje tumuone.
Kwa hiyo bwana, ni hivyo, mama alikuwa anaomba yani wazazi wa huyo mtoto waje kumchukua, sababu ashawasiliana naye, basi waje kumchukua, kwa sababu unajua kukaa na mtoto wa mtu ndiyo ustawi wa jamii amekabidhiwa, amemwambia kawa naye mpaka wazazi wake watakapokuja. Lakini sasa anaona kama vile hawaji, kwa hiyo amekuja kuomba msaada, kusema kwamba tujaribu kutangaza, inawezekana labda wale waliosema sio mtoto wao, labda mtoto huyu ana sehemu nyingine na nini. Lakini pamoja na yote, kesho utamsikia binti, kwa sababu nilimwambia naomba niongee na huyo mtoto na yeye nimsikilize kwa upande wake. Kwa hiyo kesho inshallah utaweza kumsikia binti, nimezungumza naye aniambie vizuri kwao wapi na nini na nini na nini. Sasa kwa leo tuishie hapa, kesho tutaendelea kumsikiliza huyo binti na vinginevyo utaviona, utavisikia huko huko kesho. Kikubwa tu wewe usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.